Shall make sure that they are answerable for their mistakes.
Kaunti ya Mombasa imeanzisha mpango mpya wa huduma ya afya itakayopeleka utoaji wa kadi ya bima ya afya NHIF kwa zaidi ya wazee na watu wasiojiweza katika familia 1500. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango huo wa afya katika hospitali kuu ya Pwani, Gavana Abdulswamad Sharif Nassir amewahakikishia wakazi wa Mombasa kuwa mpango huo utapeanwa kupitia kambi za bure za matibabu katika wadi zote 30 za kaunti ya Mombasa.
Miezi 9 tumeona mambo ambayo yale ameyafanya ni mengi sana na
Aka hawezi kuzaa kwa sababu na afya njema.
The Mombasa Care Program is going to allow access of healthcare to about 15,000 indigents. And if you look at that, as far as the family members are concerned, that is about 6 people. It is going to extend to about 90,000 residents of Mombasa.
Tunataka familia 15,000, na ikifika mwisho wa mwaka huu idadi iweze kuongezeka iwe ni familia 20,000. Mwakani hawa hawa 20,000 waendelee, tuongeze na wengine 15 na 20 wengine, na mwaka huo wengine hivyo hivyo, ili tuweze kuwa katika kaunti namba 1 katika Kenya hii ambayo inajali maslahi ya watu wake kwa kuhakikisha hamna atakayeweza kudhalilika kwa sababu ya mambo ya maradhi.
Kwa kweli itakuwa ni hatua kubwa.